Tuliposafiri kupitia kitabu cha Kutoka ambacho kinapata jina lake kutoka kwa neno la Kigiriki linalomaanisha kutoka, tuliangalia jinsi Waisraeli walivyotoka kwa miujiza Misri. Walikuwa wametumia mamia ya miaka wakifanya kazi ngumu kama watumwa, lakini sasa walikuwa huru. Lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya kukutana na ugumu na shida, na hata walilalamika. Unaona, ukweli ni kwamba uhuru hauimaanishi kwamba hakuna shida, na uhuru hakika hauondoi majukumu katika maisha. Sasa Wakristo waliokuwa wakiishi eneo hili linaloitwa Galatia, waumini wa Kiyahudi na mataifa, walikombolewa kutoka utumwa wa kiroho kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa tunaanza safari leo sasa katika Wagalatia 5, na Paulo anaenda kufunua majukumu mawili ya vitendo sana yanayoambatana na basi uhuru wa kiroho. Na jukumu la kwanza ni kusimama imara katika uhuru wako wa kiroho. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, kwa ajili ya uhuru Kristo ametuweka huru. Simameni imara basi, wala msirudi tena chini ya nira ya utumwa. Kwa maneno mengine, Kristo amewaweka huru kutoka kwenye utumwa wa sheria na matendo ya kibinadamu kama njia ya kupata wokovu. Tafsiri moja ya Agano Jipya inaweka hivi: simama imara. Usikubali tena mtu yeyote akuvalishe nira ya utumwa. Hivyo ndivyo walimu wa uongo walivyokuwa wakifanya hapa. Kumbuka, walimu wa uongo walikuwa wakisema kwamba imani kwa Kristo haitoshi, kwamba lazima ufunge nira na sheria zote za Musa, sherehe zote, tohara. Paulo anawaambia wasomaji wake hapa, simameni imara dhidi ya mafundisho hayo ya uongo. Mtume anawaonya hapa katika mstari wa 4, mmetengwa na Kristo. Ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka kwenye neema. Sasa Paulo hasemi kwamba unaweza kupoteza wokovu wako. Anasema kwamba kufuata sheria ili kuokolewa kuna kutenga na mwaliko ule wa kutosha kabisa kupitia dhabihu ya Yesu. Kufuata sheria na kanuni ili kuokolewa ni sawa na kuanguka kutoka kwenye neema. Hiyo ni kukosa neema, zawadi ya neema ya wokovu kwa wote wanaomwamini Kristo pekee. Sasa pamoja na hilo, Paulo anatupa mfano kutoka kwenye ulimwengu wa michezo. Analinganisha maisha ya Kikristo na mbio. Anasema hapa katika mstari wa 7, mlikuwa mnakimbia vizuri. Nani aliyewazuia msitii kweli? Neno ambalo Paulo anatumia kwa kuzuia, kwa maana halisi ni kukatiza njia yao. Kwa maneno mengine, walikuwa wakikimbia vizuri sana, lakini mtu fulani alikata mbele yao na kuwakengeusha. Kwa hiyo Wagalatia bado wako katika mbio, lakini wanatoka kwenye mkondo. Jinsi gani? Naam, kwa kuwasikiliza waalimu wa uongo wanaojaribu kuchanganya imani katika Kristo na kanuni za Kiyahudi. Na hebu niwaambie, aina hii ya mafundisho yanaonekana kupenya kwenye kuta za kanisa siku hizi. Na kama haitazuiwa, itafurika kanisa na itazima taa. Paulo anaonyesha aina hii ya ushawishi unaopenya polepole na kuharibu hapa kwenye mstari wa 9 kama chachu. Anaandika, chachu kidogo huchachusha donge zima. Kwa maneno mengine, itachukua tu chachu kidogo, mafundisho ya uongo kidogo tu ili kuharibu kabisa ujumbe wa Injili. Hivyo Wagalatia wanahitaji kusimama imara katika uhuru walioupata kupitia Kristo pekee, kwamba hawawezi kulegeza hata kidogo kuhusu Injili ya neema. Lazima watenganishe hilo na taratibu, sheria na sherehe za kidini.
Kwa kweli napenda jinsi Paulo sasa anaongeza neno la kutia moyo hapa kwenye mstari huu. Kwenye mstari wa 10 anaandika, nina ujasiri katika Bwana kwamba hamtachukua mtazamo mwingine, na yule anayewasumbua atapata adhabu yake. Unaona hapa kwamba Paulo anasema hawa wasumbufu siku moja watapata adhabu yao. Hasemi kwamba siku moja wataondoka, kwamba wataacha. Hapana, hawataacha kamwe. Kwa kweli wanamfuata Paulo pia. Wanatoa mashtaka ya uongo hapa kwamba Paulo anahubiri umuhimu wa tohara pia. Hiyo si kweli. Paulo anajibu hapa katika mstari 11, lakini ikiwa mimi, akina ndugu, ningali nahubiri kutahiriwa, kwa nini ningali ninaudhiwa? Kwa maneno mengine, hawa walimu wa uongo wasingekuwa wakinitesa kama ningekuwa nikihubiri jambo lile lile walilokuwa wakihubiri, kwamba kutahiriwa ni muhimu kwa wokovu. Kwa hivyo Paulo anadhihaki kwa namna fulani, anacheka mashtaka yao ya kipuuzi. Kwa kweli mimi naamini anakasirika kidogo na hasira ya haki juu ya shtaka hili, kwa sababu anaandika hapa katika mstari wa 12, laiti wale wanaowafadhaisha wangejikomboa wenyewe. Hiyo ni lugha kali sana. Kwa maneno mengine, mimi ningependa hawa walimu wa uongo wanaotaka kukata kidogo tu ya ngozi ya mbele wakisema ni muhimu kwa wokovu, basi waendelee na wajikate kabisa. Hiyo ni changamoto kali kwao. Paulo anataka waumini hawa nao wahisi kwa nguvu pia, wachukue msimamo mkali dhidi ya aina hiyo ya sheria, imani kwamba kufuata sheria na kanuni kama hizo kutakuingiza mbinguni. Sasa hapa kuna jukumu lingine kwa Mkristo. Kwanza, haupaswi tu kuchukua msimamo thabiti katika uhuru wako, lakini pili, hupaswi kutumia vibaya uhuru wako wa kiroho. Paulo anaandika katika mstari wa 13, msitumie uhuru wenu kama fursa ya mwili. Sikiliza, hii hapa ni alama ya kukua katika Bwana. Uhuru ambao Kristo anakupa hautachukuliwa kama uhuru wa kutenda dhambi, bali uhuru kutoka kwenye dhambi ili usitamani tena kuishi kwa ajili ya dhambi. Hiyo ni alama ya ukomavu wa kiroho. Sasa nakumbuka nilipokuwa kijana nikifanya kazi pamoja na kundi la wanaume wengine, na hawa jamaa hawangeweza kusubiri wikendi ifike. Kwa kweli hawangeweza kusubiri kutenda dhambi. Wangerudi wote Jumatatu na hadithi za matukio yao ya dhambi na jinsi ilivyokuwa nzuri sana. Lakini ukweli ni kwamba hawakuwa watu huru hata kidogo. Walikuwa watumwa wa dhambi zao na hawangeweza kusubiri hadi wikendi ijayo ili warudie tena mambo hayo. Uhuru wa kweli katika Kristo sio kuona ni kiasi gani unaweza kutenda dhambi. Ni kuona ni kiasi gani unaweza kutumikia. Kwa kweli, Paulo anaandika hilo hapa mwishoni mwa mstari 13, msitumie uhuru wenu kama fursa ya mwili, bali kwa upendo tumikianeni ninyi kwa ninyi. Kwa maneno mengine, uhuru hautafuti fursa za kujitumikia au kujiridhisha mwenyewe. Inatafuta fursa za kutosheleza mahitaji ya mtu mwingine, kumtumikia mtu mwingine. Sasa Paulo anafanya uhusiano huu muhimu sana hapa katika mstari wa 14, kwa maana sheria yote inatimizwa katika neno moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hivi ndivyo anavyomaanisha. Uhuru katika Kristo unazalisha moyo wa upendo kwa wengine ambao unatimiza kile ambacho sheria ilitaka kwa kweli. Na hapa ndipo muhtasari wa sheria ulipo: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Unaona, uhuru wa kweli unatupa upendo kwa Mungu.
Unatuongoza kukataa tamaa ya kuishi kwa ajili yetu wenyewe na kwa anasa zetu za dhambi na kuwatumikia wengine. Kwa hiyo kama unampenda Mungu na kama unawapenda wengine hivyo, basi Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 15 kwamba hamtakuwa mnakulana na kuharibu mmoja na mwingine. Badala yake, mstari wa 16, lakini nasema enendeni kwa Roho, nanyi hamtatimiza tamaa za mwili. Sasa ina maana gani hasa kutembea kwa Roho? Hilo linanipatia hisia za kimiujiza kidogo, kama ni jambo la kibinafsi. Basi hebu turudi kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 hadi 16. Huko katika chumba cha juu, Yesu alielezea mara kwa mara Roho Mtakatifu kama Roho wa kweli. Kwa hiyo Roho anatuelekeza kwenye kweli. Kama Yesu alivyosema katika sala yake kwenye Yohana saa 17 na madakika 17 kwamba neno la Mungu, yaani Biblia, ni kweli. Hivyo hapa ni nini Paulo anamaanisha anaposema kuenenda kwa Roho? Anamaanisha kutembea kwa utii kwa Roho Mtakatifu ambaye atakutia nguvu kutumia ukweli wa Biblia maishani mwako. Naam, niseme hivyo tena. Kutembea kwa Roho ni kutembea kwa kujitisha kwa Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kutumia ukweli wa Biblia maishani. Ni ahadi ya ajabu sana kwamba kila kitu tunachohitaji, kila kitu tunachopaswa kujua kuhusu kuishi kwa ajili ya Kristo, kumtumikia Kristo, kuwatumikia na kuwapenda wengine, basi hicho kimepewa kwetu katika neno ambalo Yesu aliliita kweli. Tatizo letu wapendwa, sio ukosefu wa taarifa, bali ni kutokuwa tayari kutumia neno la Mungu katika maisha yetu. Hivyo basi, hiki ndicho tunachopaswa kufanya leo. Hebu tumwombe Roho Mtakatifu leo atutie nguvu kutekeleza kile ambacho tayari tunakijua. Hebu tuanze na hilo. Na kisha tumwombe atufundishe hata zaidi yale tunayohitaji kujua, si kwa kusudi la habari zaidi tu tunapojifunza neno lake, bali kwa matumizi zaidi, ili atutie nguvu za kutumia kweli ya Mungu maishani. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.